Si ndio mara ya kwanza?
Ndiyo.
Aha. Alright. Kwa sababu nikiona kuangalia pale, nilichokiona ni kwamba Mungu amemuita kwenye huduma. Lakini kwenye huduma anakutanaga na changamoto zinamchelewesha. Mungu amekuita, sawa?
Amina.
Mungu anakusudi na wewe specific. Lakini Mungu anataka akutoe kwanza mazingira uliopo.
Amina.
Unatokea wapi sasa hivi ninavyoongea?
Msingwa.
Oh, sasa sikia. Kuna kitu nakiona hapa kwenye mazingira unaoishi ambayo yanazuia sana huduma ulionayo ndani.
Amina.
Kwa sababu wewe ni mtu ambaye una mzigo, unatamani Mungu ufanye kitu kwa ajili ya Mungu, utumike, lakini mazingira uliopo. Problem ni surrounding. Kwa hiyo anakupa excuse. Ushaona mtu anataka kutumika na Mungu, lakini anasema kuna hichi inabidi nifanye sana. Sasa hivi siwezi kufanya kitu. Kuna hiki. Nani anamfahamu? Okay. Anasema unanielewa na ninachokisema? Kwa sasa ninachotaka nikwambie ni hiki. Karuzata. Mungu akusaidie. Sawa? Kipindi hicho unachoingia, atoe kitu kinaitwa destiny, watu wanaoharibu hatima. Especially nikiongelea tunaongelea mwanaume ambaye ataharibu hatima ya huyu. Hicho kitu shetani akifute kabisa. Kwa sababu ninachokiona alicho nacho ndani kizuri, lakini mazingira, nikiongelea mazingira siongelei tu nyumbani anapokaa. Nalo lipo. Lakini hayo na watu pia. Baba yuko wapi?
Babangu ashafariki.
Ehe. Naona mazingira kama ni magumu. Mama yupo?
Mama yupo Iringa.
Iringa. Kwa huko mwenyewe na bibi.
Nipo na bibi.
Do you get it? Si kama mnanielewa. Kwa hiyo unaelewa nikisema mazingira eh? Unanielewa? Sasa sikiliza. Ai karoza taba. Hey, thank you Lord Jesus. Sikiliza, usiogope. Right now tunavyoongea naambiwa amwambie asiogope. Sawa?
Amina.
Ondoa kitu kinaitwa hofu. Kwa sababu kabla ya nuru kuja, Biblia inasema usiku unakuja lakini nuru ina ili uheshimu ujue sasa nuru imechomoza, lazima uwe umetoka kwenye giza. Sasa hii hali ulikuwa unaiona hapa, hata hatima yako huwezi ukapiga hesabu ukasema sasa hivi nitafanya hichi. Mbele yangu naona naweza nikafanya kama ni kazi ni nini, huoni ninachofanya mbele ni hivi. Ulikuwa uone. You don't see.
Amina.
Lakini sasa hivi jua linachomoza. Mungu anaanza kuleta ramani. Unaanza kujua sasa hivi nitafanya hichi, sasa hivi nitafanya hichi. Mungu anaenda kubadilisha maisha ya huyo. Kwa sababu niliona Mungu shetani kama ilivyokuwa kwa Musa. Musa alipozaliwa birthday za watu zilikuwa na shida. Kwa sababu nilikuwa nachukuliwa hapa napelekwa naandikiwa Julai 8. Sasa nika najiuliza hiki ni nini? Julai 8. Do you know what is that? Nani amezaliwa Julai hapa? Ni wewe. Julai ngapi?
8.
Ah, thank you. Wewe ni nini?
Mwezi wa 11.
Wa 11. Si ndio tunaenda? Okay. Sasa sikiliza. Mungu anaenda kufanya kitu kikubwa. Birthday yako inapofika, nasikia neno surprise. I'm hear the word surprise. Kitu ambacho ulikuwa hutegemei kinaenda kutokea. Wewe kumbe ni mkubwa kwa huyu. Of course.
Eh.
Tunatoka 1995 tunaenda 96, 97. Na wewe unaenda hadi kwenye 2000. Wewe mwaka gani?
2003.
2003. Okay, wewe amefika. Wewe? Wewe 95. Naomba leo ni kuanoint ili kile ninachokiongea kuhusu huyu mtoto wewe ndio una supervise unakiangalia kitokee. Ushakuwa kwenye relationship? Ndio. Kwa sababu I see you crying. Namuona analia. In a relationship. Ushakuwa eh? Waelewe. Yalikuwa na matokeo mazuri.
Hapana.
Sasa hiyo disappointment nataka ni cancel kwa sababu una future bado nzuri sana mbele. Watu wakiwa wanakuja tu wana live wataharibu hichi kitu unachokiona. Sawa?
Amina.
Nitawaje mtu exactly uwe na mtu ambaye kuna target inaeleweka mbele. Kwa sababu una moyo mwepesi. Yaani una moyo mwepesi. Kwa mtu akivuruga hilo eneo kuisha. Lakini shika nilichokuambia. Mwezi wa 11 surprise.
Amina.
Unataka Mungu akufanyie nini?
Nibarikiwe.
Ehe, barikiwe. Good. Eneo gani sasa unachojua kikipakikaa vizuri, unaona tena vizuri. Yaani kwa wepesi tu una kinayokuja sasa hivi kwenye roho yako.
Kazi.
Kazi. Okay. Mmemsikia? Kazi. Kwa lugha nyingine ana kipato. Si ndio?
Amina.
Wewe cosmetics.
Yeah.
Mambo ya vipodozi podozi. Hilo eneo usiache.
Sawa.
Yaani nenda kaa nao hilo eneo. Sababu huko kwenye biashara, leo uko on. Kesho tena kuna mtu ameinua hila. Misunderstanding, sijui kama unanielewa. Kainua tu kama kutokuelewana, unatoka. Hizi kazi ambazo unafanya hizi, kwa mfano hii unasema labda tuseme restaurant tunasema, si ndio?
Ndio.
Unafanya kesho tena inatokea hivi tena unaacha. No. Yaani hamna uhakika. Huwezi ukafanikiwa kwenye kazi ambayo haina uhakika. Nataka kitu unachofanya unaweza ukakipangia mipango. Kama na wewe unahitaji Mungu akufanyie hivyo, unajiunganisha hapo. Sawa? Unajiunga na mimi iwe hivyo kwangu kwa jina la Yesu.
Amen.
Sawa? Kwa hiyo wakati wewe Mungu nimekwambia kwenye cosmetics hapo, Unatakiwa ujibrand eneo hilo, kwa sababu Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Wewe sasa Mungu ataenda kukusurprise. Na mimi nimeambia tu surprise, kwa hiyo siwezi kukuambia ni kitu gani. Nimeambia tu surprise. Amen, amen. Kwa hiyo nimetaka kujua ni nini unamuomba Mungu ili nijue ndo surprise kama itaangukia eneo hilo.